Yes, mwanamichezo mwenzetu, ni kukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, umeshuhudia nusu fainali ya kwanza kwa Mkapa katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam. Yes. Hakika nimeshuhudia kwa kina, ni fainali ya kibabe, fainali ya ufundi mwingi mno kwa mabenchi ya ufundi ya pande zote mbili.
Ndio. Na furaha umeipata.
Kwa nini nisifurahi? Nami ni Mtanzania.
Ndio.
Wote tumefurahi.
Ukijaribu kutazama Mwalimu Nabi baada ya kufanya mabadiliko, kuwatoa kina Kisinda, kina Bangala, kuingia kina waliingia kina Shwaboy, Morrison, Mudathiri, Mzize.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Bernard Morrison, Shwaboy, Mudathir, Mzize. Yeah.
Bana, mtazamo wetu na mtazamo wa wadau wachache, baadhi ya watu wanaona kama ndio Yanga ilibadilika sasa ikawa ya moto kweli kweli.
Baadhi, yeah.
Tupe siri haya mabadiliko, Ramadhani Mbwaduke.
Ni kweli kabisa, ni kwamba baada ya mabadiliko Yanga ilibadilika mno.
Ndio.
Ikabadilika kwa maana kwamba ilikuwa inafika zaidi sasa kwenye lango la Marumo Gallants na mwishowe wakapata bao lingine katika dakika za nyongeza, yani 90 plus, lilofungwa na nani? Na Bernard Morrison ambaye sorry, ni miongoni mwa wachezaji aliowaingiza.
Ndio.
Alichokifanya Nabi ni mwendelezo tu wa kuonyesha namna gani yeye alivyo mtaalam katika eneo hili.
Ndio.
Unajua kuna kitu anaita game reading, kuisoma mechi. Nabi mara zote amekuwa akithibitisha kwamba ni bora bora sana. Hivi karibuni ni moja tu ilimpalia kama unakumbuka vizuri, mechi ya dabi.
Yes. Ndio.
Yes, Robertinho alikuwa bora, nakumbushia tu, maana wengine wasione he, yamekuja mambo ya dabi tena. Ni kwamba hadi half time Simba walikuwa wanakabia juu sana, wanaongoza mabao mawili.
Wananchi watajiuliza inakuwaje kwenye pilau letu wanatia mchanga wewe.
Hatutii mchanga, tunakumbushia.
Ndio.
Kipindi cha pili Nabi kama kawaida akaisoma mechi akaja kivingine, alivyokuja kivingine Robertinho alikuwa mjanja, badala kukabia juu akakabia nyuma, low block. Matokeo yake Yanga ile mechi ile wakapoteza. Hiyo ndo nakumbuka ambayo katika siku za karibuni Nabi katika ile kusoma mchezo alafu kipindi cha pili timu yake ibadilike kidogo alipata changamoto.
Ilileta shida, yes.
Hizi nyingine hizi zote hizi, kumbuka alichofanya Nigeria dhidi ya Rivers United. Baada ya kipindi cha kwanza kuisha kwa suluhu, kipindi cha pili alikuja kubadilisha na mfumo kabisa kutoka 3-5-2 akatumia 4-4-2, Rivers hoyo akapigwa 2-0. Walipokuja hapa Dar es Salaam kwa Mkapa, mechi ilisha kwa suluhu ambayo Nabi na timu yake waliitaka ili wasonge mbele kwa hatua nusu finali. Mechi ya dhidi ya Marumo Gallants vivyo hivyo. Unajua Nabi aliingia na mfumo wake wa 4-4-1-1.
Ndio.
Kwa maana kwamba wale moja moja ninaosema ni washambuliaji wawili ambao walijipanga kwa wima, sio wa kucheza pamoja. Wangekaa pamoja hivi tungesema hiyo ndo 4-4-2, yani mbili. Lakini kwa sababu wamekaa kiwima, Aziz Ki Mayele, maana hiyo ni 1-1, si ndio?
Yes. Ndio, ndio.
Ni mfumo ambao unaifanya timu hasa Yanga, kwa maana hapa tunaizungumzia, iwe na uhakika wa kuzuia wakiwa wengi zaidi, iwe na uhakika wa kushambulia wakiwa wengi zaidi. Kwa lugha nyingine, kocha anapopanga mfumo wa namna hii, maana yake anataka kushambulia na kuzuia kwa kiwango sawa. Na alifanya hivyo kwa sababu anajua Marumo Gallants ni wazuri mno wa kucheza mipira ya counter, wana kasi sana.
Yes. Sadaka.
Lakini anajua vile vile Marumo Gallants si wazuri pia kuzuia counter, kwa sababu huwa wanashambulia sana.
Ndio.
Akishambulia nao ghafla inakuwa shida kwao. Ndio maana kabla ya mechi hii ya kwa Mkapa, Marumo Gallants wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 11.
11.
Katika mabao 11, 4 yametokana na mashambulizi ya kustukiza waliofanyiwa, 5 yametokana na mipira ya kutenga.
Ndio. Mipira ya kutenga, yes.
Lakini pia Marumo Gallants ni wazuri wa kucheza mipira ya kutenga na kufunga. Katika mabao yao waliofunga, mabao 5 wameyafunga kwa mipira ya kutenga. Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa Nabi aliwapa option, aliwapa nafasi tuseme ya kumiliki zaidi mpira. Mtu mwingine anaweza kusema Yanga leo amezidiwa possession. Ni mpango kazi wa benchi la ufundi chini ya Nabi ili watengeneze mazingira waweze kupiga mipira ya counter.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, mpaka half time Marumo Gallants wanamiliki mpira kwa asilimia 55, wanaona raha tu, Yanga 45.
Ndio. 45.
Lakini mipira waliokuwa wanamiliki Marumo Gallants sio mingi ya kwenda kuleta hatari langoni kwa Yanga. Ndio maana hadi half time, licha ya takwimu hizi za umiliki wa mpira, bado Yanga ndo alipiga mashuti mengi zaidi, mashuti 9, 4 ya kulenga lango.
Ndio.
Lakini Marumo Gallants walikuwa wamepiga mashuti mawili tu, moja la kulenga lango.
Okay.
Kipindi cha pili kwa ujumla wake ni kwamba Yanga walikuja kupiga mashuti 20, 8 ya kulenga lango, Marumo Gallants mashuti 8, 4 ya kulenga lango.
Yes.
Lakini tunakuja sasa kwenye mabadiliko.
Ndio.
Kipindi cha pili kilipoanza tu, Mwalimu Nabi akaona kwamba ule upande wa kushoto Ambao alikuwa anacheza Kibwana Shomari. Kibwana Shomari alicheza vizuri sana. Lakini mcheza yake jukumu alilopewa ni kuhakikisha anatekeleza zaidi jukumu mama la ulinzi, sio kwenda kushambulia, sio kwenda kumimina maji.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Anajua upande ule wa pili ambako ni kwa beki mbili wa Marumo Gallants, hapa tunazungumzia nahodha wao Mfo Mvelase, yeye ni mzuri mno katika kupanda panda. Ana miaka 34, huwa anapanda na kumimina maji. Kabla ya mechi tayari alishakamata offside moja Mfo Mvelase, japo ni beki mbili.
Ndio.
Kabla ya mechi tayari alishapiga mashuti matatu ya kulenga lango. Kabla ya mechi dhidi ya Yanga alishafunga mabao mawili Mfo Mvelase. Sasa unafanyaje? Na yeye ana miaka 34. Basi mwacha baki huko huko achoshwe na Kisinda na Jezu Moloko kwenye kati tofauti, walibadilishana nafasi na Mayele kama akimwendea, ili achoke.
Ndio.
Ikifika half time miguu yake ikiwa imechoka choka, sasa aletewe mtu wa kumimina maji.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa kipindi cha pili, haya maneno ninayosema sio kama nimeambiwa na Nabi, ni tafsiri kutokana na mechi nilivyoiona.
Yes.
Tahadhari. Kipindi cha pili kwa hiyo kilipoanza tu tayari akajua kazi iliyofanywa na Kibwana Shomari na mawinga wake waliopishana, kwa maana ya Kisinda na Moloko, akamuingiza sasa Lomalisa Mutambala.
Ndio.
Lomalisa Mutambala maana yake amekuja yeye kuenda kushambulia kule, kupiga crosses.
Ndio.
Maana yake anajua kule Mvelase tayari ameshaanza kutepeta kwenye miguu yake baada ya dakika 45 za kimbia kimbia na kina Kisinda na kina Moloko. Na hicho ndicho kilichotokea, kwa sababu baada ya kufanya hivyo mashambulizi kule yakawa yanaonekana kuwa mengi zaidi.
Ndio.
Kwa ujumla mpaka mwisho wa mechi mashambulizi kupitia upande wa Mvelase ambayo iliongezwa nguvu na kuingia kwa nani? Kwa Lomalisa. Yanga walifanya mashambulizi upande ule asilimia 42.
Okay.
Ndio sehemu walipiga mashambulizi mengi kuliko sehemu yote uwanjani.
Ndio.
Kule asilimia 42. Sawa. Lakini kumbuka bao lililopatikana lile. Ni kwamba kuna mpira aliupata Djigui Diarra. Ndio ile tunasema counter.
Ndio.
Hapa nataka kuja kwenye mabadiliko yale aliyosema ya bench, ya wachezaji aliyofanya Nabi.
Ndio.
Djigui Diarra unajua alikuwa mzuri sana leo. Amedaka, amecheza save 4, lakini ndiye alikuwa namba 2 kwa kupiga pasi, kwa kuanzisha mashambulizi baada ya Khalid Aucho Doctor aliyepiga pasi 58. Djigui Diarra alikuwa amepiga pasi 43 katika mechi hii.
Yes.
Na ndiye alikuwa anaanzisha mashambulizi hatari ya kushtukiza. Mojawapo ni bao la kwanza. Alidaka mpira, alipoupata akamwanzia haraka mpira Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Mwamnyeto akaona njia sio nzuri kwa upande wake, akamrudishia tena Djigui Diarra akiwa kama mchezaji sasa wa ndani, alishatoka katika eneo lake.
Ndio.
Alipopata naye akampasia nani? Ibra Bacca. Ibra Bacca akampa Khalid Aucho. Khalid Aucho akampa Bangala. Bangala ashamuona Kisinda kakaa vizuri kule. Akampigia ndefu. Kisinda akafanya vyema, akatuliza mpira, akaangalia, hakutaka tamaa ya kutaka kufunga yeye, akatoa pasi nzuri sana kwa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Stephane Aziz Ki akafunga bao safi. Muda mfupi tu baada ya bao, Nabi kawainua wachezaji wake wengine. Akamtoa mfungaji wa bao Stephane Aziz Ki ambaye sasa ndo ameanza kuwa kwenye, maana ametoka kufunga tupo kwenye mzuka, akamuita, akamtoa Kisinda, akamtoa Bangala, si ndio?
Ndio. Yes.
Wangapi hao?
Watatu.
Watatu. Lakini pia maana amemtoa Stephane Aziz Ki alofunga, kamtoa Kisinda, kamtoa Bangala, akamtoa na Jezu Moloko, wote kawatoa.
Ndio. Kisinda. Kamtoa Bangala, yes. Na Morocco. Yes.
Mwingine anashangaa, mwalimu anawatoa hawa ambao wanaonekana ni mhimili wakati mechi inaendelea.
Ndio.
Lakini kulikuwepo na sababu. Sababu mojawapo ni kwamba tayari alishaona pale katikati pale kina Lucky Mohomi yule namba 17 yule na wenzake pale wakiwa na kina Sibusiso Sibeko beki alikuwa akipanda panda, lakini pia na alikuwa anacheza naye pale Mohomi kwa maana Edgar Manaka, walikuwa tayari kama utawala wameukamata pale katikati.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, Stephane Aziz Ki kuna mipira alikuwa anapoteza, alikuwa anaonekana. Lakini kitendo cha ukishapoteza pale kati na maana ni tatizo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mechi hii ilivyochezwa asilimia 48.9 ilikuwa inachezwa katikati, ambako palipigwa pasi 483 katikati.
Okay.
Yaani pasi walizopiga Yanga, pasi walizopiga Marumo ni 483.
Marumo, yes.
Mechi nzima bwana Sisco ilipigwa pasi 988.
Ndio. Okay.
Yanga walipiga pasi 491, Marumo pasi 497. Lakini pasi zao zote hizi hapa katikati zilipigwa pasi 483. Upande wa Marumo pasi 423, upande wa Yanga pasi 182.
Ndio.
Sawa. Sasa kama katikati ndo zinapigwa pasi nyingi alafu utawala unaanza kuchukuliwa na Marumo akina Mohomi, unafanyaje sasa? Akaona alete nguvu mpya. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wachezaji wa Marumo Gallants Ukiondoa wachezaji wangapi? Wawili tu ndio wenye umri chini ya miaka 30.
Okay.
Wachezaji hao ni beki wa kati, nazungumzia Ismail Toure, Ismail Olivier Toure, yule ana miaka 26.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa eh? Halafu beki wa namba 3 namaanisha Sibusiso Sibeko, yule ana miaka 28.
Okay.
Hana 30. Lakini yupo watatu, nimesema wawili ni watatu. Mwingine ni Katlego Otladisa, yeye ana miaka 26, watatu.
Ndio.
Waliobaki wote kilomita zimesoma kuanzia miaka 30 plus.
30 kwenda juu.
Yes.
Yes.
Golikipa Washington Arubi mwaka huu ni mwaka wake wa 38.
Okay.
Upo.
Ah.
Yes.
Ndio.
Mfo Mvelase beki mbili, mwaka huu ni mwaka wake wa 34. Shepo Gumede huu mwaka wa 32.
Okay.
Chivaviro Mwamba yule 30. Kuna mtu anaitwa Mpambanuso alikuwa anacheza kulia, ana miaka 31.
Ndio.
Yaani kwa ufupi wachezaji wote, yule Koapeng miaka 31. Yaani let's see Koapeng 31.
Okay.
Wote waliobakia ukiondoa watatu niliowataja ambao ni Sibusiso, Toure na Otladisa. Otladisa 26, Toure 26, Sibusiso 28.
Ndio.
Waliobakia 30 plus. Sasa ikishafika half time, kwa vyovyote vile hata kama wao wanaujua vipi, kuna nishati itapungua tu ukiwaletea vijana, ukiwaletea watu ambao chini ya miaka 30.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu katika kikosi cha Yanga kwenye taarifa zilizoko public kwenye umma, ambaye ana miaka 30 anaonekana ni Salum Abubakar Shwaboy. Mwingine anayekaribia 30 lakini hajafika kwa taarifa public ni Khalid Aucho Doctor, ana 29 anaikimbiza 30.
Ndio.
Mwezi wa 8 ndo atatimiza miaka 30.
Ndio.
Waliobakia wote kwa ufupi ni chini ya 30. Lomalisa Mutambala 29, umeshaona? Kwa hiyo wote chini ya 30, chini ya 30.
Okay.
Hata nani Kisinda ni 23, 24.
Tuisila Kisinda.
Umri rasmi. Maana usianze kusema hapa tumepigwa.
TK Master.
Huu umri rasmi na tusimpangie mtu umri wake.
Ah, sawa.
Hajatimiza miaka 25.
Mtoto wa miaka 23 yule, kijana wa miaka 23, ndio.
Umeona? Sasa walivyoingizwa hawa akiwemo manake alivyomtoa Bangala, tukumbushane vizuri.
Ndio.
Alimtoa Bangala, alimtoa Kisinda, alimtoa Stefan Aziz Ki, akamtoa Jesu Moloko.
Ndio. Aziz Ki, yes. Ndio.
Akaingiza nani? Kaingiza Mudathiri Yahaya, kamuingiza Sure Boy, kamuingiza Morrison, kamuingiza Walid Mzize ambaye umri wake ni around miaka 20.
Marson Mzize. Ndio.
Hawa bila kujali umri, lakini ni fresh legs, miguu mipya ndio inaingia uwanjani, inakutana na miguu iliyochoka ya wachezaji ambao wana umri wengi wao miaka 30 plus.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni advantage ambayo Nabi alitaka aitumie. Hii ni sababu ya pili. Nimetaja sababu ya kwanza kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Utawala katikati. Sawa, kwa sababu Yanga walikuwa wanaelekea kupoteza utawala katikati kupitia kwa kina Mohomi.
Ndio.
Lakini sababu ya pili kubwa ndio hii. Hawa kwa vyovyote vile hata kama wanaujua vipi, ukiwa na miaka 30 plus, ushacheza dakika 45, kuna kitu kimepungua, afu anaingiza watu ambao wao ni miguu mipya, watakusumbua. Ndio maana alifanya sabu 4 kwa mpigo.
Ndio.
Si kwa sababu nyingine, kwa sababu wale waliopo sio kwamba wanafanya makosa mengi, hapana, ni kwa sababu ya kutumia fursa hii. Unajua nini kilichotokea? Wote tulikuwa mashuhuda. Yanga walichukua mechi, wakatawala katikati, wakakimbiza zaidi.
Yes. Ndio.
Ndio maana mwisho wa siku wakapiga mashuti 20, 8 ya kulenga lango, si ndio?
Ndio.
Lakini na wao wakawa wanapiga mashuti ya kuvizia tu kwa sababu walikuwa wamekamatwa. Huyu Chivaviro mwamba miaka 30 alijikuta yeye licha kwamba kuna nafasi mbili clear alizipata akakosa baada ya kuzidiwa na maarifa ya Djigui Diarra, lakini na nyingine alikuwa disturbed, alisumbuliwa, alinyimwa nafasi vizuri na Ibra Bacca, lakini aliishia kagusa mipira 43, katoa pasi 23, hizo 23 zilizofika ni 14, kachezewa faulo moja tu.
Ndio.
Yani mabeki wa Yanga pamoja na yote wala walimchezea faulo moja tu, yeye kacheza faulo 6.
Ndio. No.
Umeona? Kwa hiyo alishikwa.
Mwamba striker huyo kacheza faulo 6.
Yes. Kacheza faulo 6 wakati yeye ndiye ambaye alipaswa labda achezewe faulo, yeye ndo kacheza faulo 6.
Ndio.
Ni matokeo ya frustrations, matokeo ya kushikwa. Kashikwa haswa leo. Licha kwamba yani hakuchezewa faulo na aliachiwa mpira ilimjia, ndio maana kagusa mipira 43, lakini akitaka kutoa pasi wameifikia.
Ndio.
Akatoa pasi hizo 23 na hizo hizo alizotoa hazikufika, zikafika 14.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku yale mabadiliko ya kocha Nabi yalileta matunda, yaliongezea Yanga nishati ya kutosha, na mwisho wa siku wakapata walichostahili. Na pengine kama mambo yangeenda vizuri wangeweza hata kufunga mabao zaidi ya yale waliofunga.
Ndio. Okay.
Nakumbuka bao la pili walochangia kulifunga ni mfungaji Morrison, pasi ameipata kwa nani?
Mayele.
Mayele. Mayele pasi alipata kwa nani?
Kwa Salum Abubakar Sure Boy.
Ndio.
Sure Boy yeye mpira aliupataje? Ilitokana na Walid Mzize alirudi nyuma kusaidia kuzuia, akaklia mpira katika eneo la Yanga akiwa anazongwa zongwa na Ismail Toure ambaye ni beki wa kati wa Marumo, alikuja kufanya mashambulizi kuelekea mwishoni mwa mechi.
Ndio.
Sio unajua dakika 90 na unajua labda wasawazishi kama waliofanya siku walipotoka 1-1 na Pyramids.
Ndio.
Walifunga goli Pyramids wakasawazisha.
Ndio.
Sasa Mzize alipoclear mpira lakini Toure akaupapasa papasa, akaja Sure Boy akafanya recovery. Hapa sasa unaona hapo Mzize ndo katika ile sabu. Sure Boy akafanya recovery ya mpira akaupata, akapiga kwa nani? Kwa Mayele. Mayele alikuwepo tangu mwanzo, lakini akampigia nani? Morrison. Morrison ni sabu vile vile iliyoingia akafunga bao. Kwa hiyo unaona kwa mara nyingine tena Nabi anadhihirisha ubora wake hasa katika kipindi cha pili anapofanya mabadiliko. Anajua kusoma mchezo, anawajua wachezaji wake vizuri, anawajua watumieje.
Ndio.
Na hasa Morrison, unaona hata pigo la mwisho la mechi Morrison alikuwa amefanya mabalaa kutoka upande wa kushoto, ingawa pasi aliyopiga katikati haikuwa pasi ya kutosha ya kuweza kumalizwa vizuri. Mwisho wa siku mabadiliko aliyofanya mwalimu Nabi yamelipa kwa mara nyingine na kuifanya Yanga itangulize mguu mmoja kama unavyosema fainali.
Ndio. Yeah.
Kazi kwao ni katika mechi ya pili watakaocheza kule Afrika Kusini, bila shaka kwenye uwanja wa Peter Mokaba, ili watimize lengo la kufuzu fainali.
Sawa.
Na ikumbukwe katika mechi hiyo Marumo Gallants hawana kitu ambacho Yanga wanajivunia walipokuwa kwa Mkapa. Yanga wana mchezaji wa 12. Mashabiki waliujaza uwanja wakashangilia muda wote. Hata kocha wao Kel Dylan amesema kabisa anawasifu mashabiki wa Yanga na walisaidia sana kuisukuma timu yao kushinda. Wao kule hawana kitu hicho. Hata mechi dhidi ya Pyramids kiingilio kilikuwa randi 40, hapa zaidi ya shilingi 5,000. Lakini kuelekea mechi wakaona tiketi hazijauzika, wakarudishia hela watu waliokata, wakasema watu waingie bure waujaze uwanja wa Peter Mokaba. Watu waliopata sikumbuki kama 1000 walifika uwanjani. Liwanja likubwa lenye uwanja wenye kuchukua watu zaidi ya karibu 46,000, lakini watu walikuwa uwanjani walikuwa wachache sana.
Ndio. Okay.
Sasa Yanga wanaenda kukutana na Marumo nyumbani kwao, ambako katika msimu huu katika mechi 8, yani 6 za hatua makundi, 2 za robo finali, zote wameshinda mechi zao pale. Wamefunga Akhdar 4-1, wamefunga USM Alger ya Algeria 2-0, wamefunga St. Eloi Lupopo 3-2, wameifunga Pyramids 1-0. Hawajawahi kufungwa, hawajawahi kutoa sare kwao. Yanga ndo wanakwenda kulinda ushindi wa mabao 2-0 ili hatimaye watimize hii ndoto ya kufuzu kwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu, na hatimaye pengine kufukuzia taji pindi wakifuzu kwa fainali.
Ndio.
Huwezi jua, Allahu yaalam, ajuae Mola.
Ndio. Sawa. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Yes. Shukran jazilan, na ninaomba ruhusa niondoke sasa.
Sawa.
Haya.
Lakini pia tuwakumbushe tu kwamba wanaweza kufuata Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke.
Yes. Hapa inabidi nikae vizuri. Yes, ni Ramadhani_Mbwaduke kwenye akaunti ya Instagram.
Ndio.
Akaunti nyingine wakiziona kwenye mitandao kwa zinazohusisha jina langu, halafu zinajadili michezo, hizo ni feki, hizo ni famba, hizo ni mnasema fafa, hizo ni bandia, tango pori, hizo bwana sio za kweli.
Famba. Yes. Fafa matango poli ya
Akaunti rasmi iliyo active kwangu najadili michezo ni hiyo ya Instagram ambayo ni Ramadhani_Mbwaduke.
Ramadhani_Mbwaduke.
Shukran jazilan.
Sawa, tukutane tena wakati mwingine.
Haya.
Bye bye.